Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, mimi nipo bwana,
Huku tuko vizuri. Urusi anasema kwamba wao ni wazee wa kazi kazi, sio mandazi.
sio maandazi.
Ni wazee wa kazi kazi, sio mandazi, sababu tumetoka mbali kabisa huko nyuma, mara mfua vyuma, sasa hivi mara wabisho.
Eh,
Sasa hivi Urusi wao ni wazee wa kazi kazi, sio mandazi.
swali ni moja sasa hapo hapo. Kwa nini Urusi anapendwa sana? Maana Putin sasa hivi yani duniani watu wanampenda sio kidogo, na hata wale wasioongea, unaona hata huku kwetu huku Afrika huku, yani tumejidai tuko katikati, yani hatuegemei upande wowote, lakini deep inside unagundua kabisa hata viongozi wetu na wao wanamuelewa sana Putin. Sasa ikiwa ni hivyo, yani Afrika pamoja na watu wengine na hivyo, kwa nini wanampenda sana Urusi? Kwa nini watu wanampenda sana Putin? Shida ni nini hasa? Haya mahaba mazito kwa Putin ni nini?
Na viongozi wetu wanamkubali sana Putin.
Ndiyo.
Hawaongei lakini wanampenda sana.
Aha.
Kwanza Mwakilembe, unataka Tanzania sisi wala hatuwezi kutangaza lakini kwamba tuko upande wa Urusi, lakini Tanzania ni mdau
Eh. Aha.
mkubwa sana wa Urusi.
Ndiyo.
Isipokuwa uhusiano wa Tanzania na Urusi ni uhusiano ambao uko vile umeyumba katikati miaka ya 90 mwishoni, baada ya Tanzania kuchukua mfumo wa vyama vingi na kufuata mlengo wa magharibi kwa kiasi fulani.
Ah. Eh. Okay.
Lakini Magu angekuwepo,
Eh.
Magufuli angekuwepo,
Aha.
huyu nani Lavrov ungemuona hapa.
Eh. Ni ukweli.
Nakwambia hivi, Magufuli angekuwepo kwa sababu Magufuli alikuwa hapendi wa magharibi.
Eh, ni ukweli.
Manyang'ao alikuwa hampendi Magufuli.
Aha.
Sasa Magufuli alikuwa China,
Eh, Magufuli naye alikuwa muumini wa sera za ujamaa.
yuko Urusi. Yeye ni mjamaa, alikuwa na haiba ya ujamaa, haiba ya ujamaa Magufuli.
Mm. Mhm.
Kwa watu wenye mitazamo ya kisiasa, sio Chadema, anasema oh, Mpoki wewe, wanamuona Magufuli kama ni mtu ambaye alikuwa anakosea sana. Ndio ana mapungufu yake, lakini alikuwa ni kiongozi.
Eh, ndiyo.
Mbowe mwenyewe aliwahi kumsifia Magufuli.
Nakumbuka.
Mbowe huyu huyu Mbowe huyu leo huyu Mbowe huyu.
Huyu anayekataa leo na kupinga kuwa Magufuli alikuwa mbaya.
Mwaka
Mhm.
hujaisha alimsifia Magufuli.
Eh.
Huyu Mbowe huyu.
Mhm.
Na sio yeye tu. Viongozi wengi Tanzania, Afrika wanamuelewa Magufuli wengi.
Ndiyo. Sawa.
Na rafiki mkubwa Kaguta Yoweri Museveni
Eh.
alikuwa hataki mambo manyang'ao manyang'ao haya, utopolo utopolo huu, ujinga ne eti COVID COVID COVID, kama nini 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 shida COVID ni nini?
Mhm. Eh. Eh. Mhm.
Kuna malaria, kuna typhoid, kuna ukimwi, kuna ajali, kuna magonjwa mbalimbali.
Eh. Mm.
Utakufa tu,
Mhm.
utakufa by any means. Watu wote waende wakachape kazi. Katika kipindi kigumu cha mwaka 2019 tukaingia kwenye uchumi wa kati,
Mhm.
kipindi kigumu sana.
Ndiyo.
Na alipokufa alijadiliwa kwa kipindi cha dakika 45 katika bunge la Marekani, katika Umoja wa Mataifa.
Eh.
Wanamjadili Magufuli dakika 45.
Mhm. Baada ya kufariki.
Walimjadili dakika 45 aliyoyafanya. Kwa hiyo watu wanapenda watu wazalendo,
Ndiyo.
watu wanapenda watu wapiganaji,
Eh. Eh.
watu wanapenda watu wenye kujituma, wasiokata tamaa kwenye magumu.
Ni ukweli.
So utapenda wewe, utapenda mtu mjinga mjinga tu. Wanakupendea nini mjinga mjinga? Unapendwa kama mtu ambaye ni mpambanaji, mwenye akili, mzalendo, ndio unayependwa
Mm.
na sio vinginevyo.
Lakini sasa ukirudi upande wa Magufuli, alikuwa anaonekana ni dikteta. Unaweza kuliongeleaje hilo?
Kwani Mwakilembe nini maana dikteta?
Dikteta.
Dikteta manake ni kwamba ni mtu mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu.
Aha.
Lazima uwe na mamlaka. Ndio maana dikteta watu wengi hawajui na hawajafundishwa.
Ndio.
Walimu wetu wanaharibu watoto kwa sababu wao wenyewe pia wanakalilishwa.
Ah.
Ni cheo ambacho alipewa Julius Kaisari, cheo kikubwa katika nchi, mtu mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu.
Eh. Huyo ndio dikteta.
Wamagharibi wakabadilisha ndio kama dikteta mtu mbaya. Sio mtu mbaya dikteta.
Eh.
Mtu yoyote ambaye hafuati misingi yao kidemokrasia ni dikteta.
Aha.
Hapana, ni mtu mwenye sauti, mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu.
Ndo anaitwa dikteta.
Hey, anapoona ni mbaya anafanya hivi, achukua maamuzi magumu.
Mhm.
Nchi imeyumba, achukua maamuzi magumu.
Ndio.
Siwezi mimi kuongoza nchi eti fulani wewe anapiga kelele. Wewe mimi nafanya hiki, kuna mtu anapiga kelele huku pembeni na anapigia kelele huku pembeni. Hakuna.
Eh, eh.
Another nchi ambayo ikaenda.
Ni ukweli.
Hata Marekani wana vyombo vyao vya kiusalama, wana vyanzo vyao vya kiusalama.
Mhm. Mm. Mm.
Hauwezi ropoka ropoka, fanya fanya vitu unavyotaka wewe, vurugu vurugu, huwezi.
Mm. Mm.
Umefanyaje na nini? Umefanyaje? Kuna uhuru ndio, lakini kuna mambo ukizungumza Marekani unakamatwa.
Ni ukweli.
Sasa hivi wanawapekua viongozi wao, wanawapekua. Wamempekua Trump, wamekuta kuna nyaraka.
Mhm.
Wamempekua Biden, kuna nyaraka.
Mm.
Wamempekua Mike Pence, aliyekuwa makamu wa rais kipindi cha Trump,
Mhm.
ameshikwa na nyaraka. Wanapekua viongozi wao. Kwa hamna ujinga, hakuna. Taifa la kwanza, taifa lenye udikteta duniani ni Marekani.
Ni ukweli.
To dictate sio dhambi.
Mhm.
To dictate ni kuchunguza, kufuatilia kitu.
Yeah.
To monitor ndo dictate.
Mhm.
Dikteta ni cheo kilikuwepo inga Warumi.
Mm.
Julius Kaisari alipewa, na ndio mtu wa kwanza kupewa cheo cha udikteta baada ya kushinda vita, baada ya kupambana kupigania taifa lake kwa muda mrefu, akaitwa dikteta.
Mm.
Sawa Mwakilembe?
Ndio.
Sasa wewe unakuja huku unakwambia oh, sijui huyo alikuwa dikteta kivipi?
Eh.
Julius Kambarage Nyerere
Eh.
kwani alipendwa?
Ehe.
Kwa nini Nyerere anapendwa mpaka leo?
Ehe.
Kila mtu Nyerere, kila mtu Nyerere alisema, alisemaje? Alisemea wapi? Kwa nini alisema?
Ehe.
Kwamba Nyerere alisema, alisemaje na alisema, kwa nini alisema Nyerere?
Ah.
Alisema kwa sababu Nyerere alikuwa anaongoza nchi za kipindi kigumu,
Mm.
alitengwa na Marekani baada ya Nyerere kuadapti ujamaa 967.
Mhm. Mhm. Mm.
Tukaachana na mambo ya ubeberu, ubepari, tukaachana na manyang'au.
Mhm.
Katika kile kipindi kigumu alikuwa na akili, anawaza na kuwazua. Ndio maana maneno yake anaishi, kwa sababu hayo maneno hakuyatoa kipindi cha starehe,
Ni ukweli.
hakuwa anakula bata, alikuwa na kupitia changamoto hizo aliweza kujua Tanzania inayokuja, alijua na ina viongozi, alijua kabisa,
Aha. Mm. Mhm. Kweli.
akapendwa, akapendwa na watu, wakamkubali, wakamuenzi, tunamtukuza mpaka leo, mpaka baadhi ya Wakatoliki wasema oh, tumwite mtakatifu,
Mm. Kweli.
kwa sababu kama mzalendo mjamaa alikuwa amelelewa katika maadili, alikuwa anaongoza nchi ambaye akijua hii nchi ni nchi ya mababu zangu, ni nchi ya wazee wangu, ni nchi yetu.
Mhm. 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 Ndio.
Akawa mzalendo, akapendwa.
Eh.
Ndo Vladimir Putin.
Aha.
Hizo ndo principles za Vladimir Putin.
Yeah.
Kwa nini anapendwa Vladimir Putin?
Mm.
Kwa sababu ndo nchi pekee yenye eneo kubwa duniani.
Mhm.
Kwa nini anapendwa Mwakilembe? Kwa nini Urusi inapendwa?
Mm.
Sifa za nchi ya Urusi, kwa sababu ndo nchi pekee yenye ardhi kubwa duniani.
Eh, Urusi hiyo.
Na Urusi, hata ile Alaska ni ya kwao,
Eh.
na wataichukua. Waliuza dola milioni 1 miaka hiyo kipindi Urusi na yumba yumba, wataichukua.
Wataichukuaje? Watarudisha hela au by force?
Watachukua Alaska,
Eh.
sio leo, wataichukua Alaska.
Eh, eh.
Lazima kirudi sehemu yake.
Eh.
Hiyo ni nature.
Ehe.
Hiyo Mwakilembe ni nature. Kila kitu lazima kirudi sehemu yake.
Ndio.
Kila kitu. Alaska wataichukua.
Eh.
Hata Burundi na Rwanda, Tanzania hiyo yote.
Ehe.
Akija rais hapa kama Magufuli miaka mkimba miaka 20 anachukua Burundi na Rwanda.
Tena. Haya bwana, ehe, tuendelee na Putin. Maana sasa wewe leo naona umeniamulia, mara uniambie yule Maria Zakharova hajafuga ndevu sasa.
Nakwambia hivi, lazima tuendeshe nchi kimaadili kama anavyosema Vladimir Putin, lazima nchi iendeshwe kimaadili.
Ehe. Mm. Sawa.
Hatupigani tu vitani, lazima tuendeshe nchi kimaadili.
Mm. Mm.
Lazima tufuate maadili ya taifa. Amesema Putin ya kwamba wanajeshi wote wakanyoe ndevu.
Eh, eh.
Wote wanyoe ndevu. Kwani kuna kiongozi Urusi amefuga ndevu?
Wewe bwana unataka kunipeleka wapi wewe?
Nimekuuliza Mwakilembe, kuna kiongozi Urusi kafuga ndevu pale juu?
Hamna, hata huyo Maria Zakharova hajafuga ndevu.
Hata Maria Zakharova hajafuga ndevu.
Huyo mwanamama.
Huyo mwanamsemaji. Sasa kama Maria Zakharova mwenyewe hajafuga ndevu, wewe unafuga ndevu, wewe ni nani?
Ehe.
Na sio ndevu tuone cha wigi pale.
Eh.
She is naturally beauty.
Aha.
Watu wengi yaani unapokuwa watu wengi wenye maadili, hata kuvaaji wao, kuongea kwao.
Mm.
Urusi ni taifa la Mungu.
Mm.
Lina maadili.
Ndio.
Lina maadili. Kwa hiyo Mwakilembe, kwa nini anapendwa?
Sasa kinachofanya sasa. Ehe.
Nimesema kwamba cha kwanza, Urusi ni taifa pekee duniani lenye eneo kubwa, hata Alaska ile ni ya kwao.
Mm. Sawa.
Wataichukua kwa sababu kila kitu lazima kirudi sehemu yake. Hiyo ni nature.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ina viongozi watulivu na wapambanaji.
Mm.
Kwa nini Urusi inapendwa Mwakilembe?
Mhm.
Kwa sababu ina viongozi watulivu
Ndio.
na wapambanaji. Kwa mwangalie Lavrov, si ndio unamwona kila siku anazunguka.
Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi huyo.
Hata anavyoongea yule mzee wa watu.
Eh. Eh, anaongea kwa staha
Yule mzee wa watu anaongea kistaarabu.
na pointi zimetulia, zimenyooka.
Usikie analopoka.
Eh.
Anawaambia Waafrika, nyie wa Afrika, pambanieni Afrika yenu.
Mhm.
Pambanieni Afrika yenu na matatizo yenu tatueni wenyewe.
Yeah. Mm. Aha.
Nini kila saa Marekani tu, mara Uingereza, yaani mtu atoke huko nje aje tusaidia huko Tanzania.
Haifai.
Kwa sababu Urusi na viongozi tulivu na wapambanaji.
Mhm.
Ndio maana inapendwa. Kwa sababu ina watu wagumu na wapambanaji.
Mm. Mhm.
Sio midosho.
Ndio.
Wagumu na wapambanaji Mwakilembe. Watu wanakufa.
Mhm.
Vita sio klabu ile, pale pale ni umwagaji damu, tunakufa lakini tunasonga mbele.
Mm.
Urusi anapigana jeshi la dunia. Urusi anapigana jeshi la dunia nzima.
Kweli.
Sasa kwa sababu wanapendwa, kwa sababu watu wake ni wagumu na wapambanaji.
Mm.
Wagumu Mwakilembe ndio wanaodumu.
Mhm.
Kwa nini Urusi anapendwa?
Mm.
Kwa sababu Urusi haogopi kitu chochote, hamuogopi mdudu yoyote.
Mhm.
Kwanza wale si wadudu tu, wale manyang'ao wale ni wadudu tu wale.
Kwa nini?
Sasa wale kwani wamefanya nini Afrika?
Si wami.
Mimi mtu ananiambia, oh, mbona unashabikia? Sishabiki Urusi, tunaangalia haki kwa wapi.
Eh, eh,
Walichokifanyia Afrika wazungu miaka 500 wanakifahamu hao watu wa miaka 2000 hapa.
eh. Na nakumbuka usemi mmoja wa Minister Louis Farrakhan akasema, siwachukii wazungu au sisemi wazungu ni wabaya, ila matendo yao walioyafanya ndiyo yanayoonyesha kuwa wao ni wabaya. Ndiyo.
Matendo Mwakilembe ni wabaya ndio.
Mhm.
Kuna dada mmoja alikuwa anamuhoji Farrakhan miaka 85.
Yeah.
Akamwambia sasa mbona kwa sababu waliofanya maajabu na kuwa watu weusi sio sisi wa leo.
Mhm.
Waliofanya maajabu na kuwa watu weusi sio sisi. Mtoto mdogo, binti mdogo hivi.
Nakumbuka hiyo.
Anaambia Farrakhan kwamba walioteseni nyie sio sisi wa leo,
Mm.
ni wale wazazi wetu.
Mhm.
Akamwambia ndio, sio wewe, ni system yenu.
Ndio.
Wewe husiki na system yenu
Eh.
ndio inayohusika,
Mfumo.
wazee wenu wanaohusika. Mifumo ile bado ipo, mifumo ya ukandamizaji bado ipo.
Aha.
Kwa nini Urusi anafanikiwa na anapendwa?
Mm.
Kwa sababu haogopi kitu chochote.
Mm.
Ukitaka kujua utamu wa ukoo wako Mwakilembe,
Mhm.
ukitaka ujue utamu wa ukoo wako, ukoo wako ukoje, ulizia historia ya mababu zako,
Mm. Sawa.
utapata majibu.
Mhm.
Hapa huo ni kuwa Mwafrika.
Mm.
Ukitaka kujua ukoo wenu ukoje, wewe ulizia, yaani ukitaka wewe uwe front, upambane, uwe mpambanaji,
Mm.
fuatilia kwanza historia ya ukoo wako, jua walikuwa wapambanaji,
Ndio.
walikuwa na maadili.
Aha.
Hata mababu wa Urusi, wale viongozi wa Urusi wa zamani, wakina Urusi wale wa zamani kabisa, Volodymyr wa zamani kabisa wale,
Mm.
wakina Vladimir Lenin huku baadaye baadaye kidogo, Joseph Stalin baadaye baadaye kidogo, Leon Trotsky,
Mm. Mm. Mhm.
wote tupatie wale walikuwa watu wenye maadili Mwakilembe.
Kweli.
Sasa Urusi yote, historia ya Urusi, mababu wa Warusi wa leo, mababu zao walikuwa ni watu wenye maadili, wapambanaji ambao walikuwa hawaogopi kitu chochote.
Chochote. Ah. Mhm.
Ndio maana Urusi inapendwa,
Mhm.
wana kila kitu. Ukiheshimu mababu zako,
Mm.
tunasema kwamba ya wazee katika ukuu wa Mwafrika, tunasema kwamba ya wazee ya kulinde.
Eh, eh.
Urusi wanalindwa na wazee wao. Ukisoma Biblia ya Wayahudi inazungumzia wazee wao tu.
Mhm.
Ukisoma Biblia ya Wayahudi inazungumzia wazee wao tu, wazee wao.
Kweli.
Mara mababu si 24, mara mababu watatu wameketi, mara mababu na nini, mara Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, mara Samsoni, Daudi, na wote. Biblia inazungumzia matendo ya wazee wao.
Ah, ah.
Ndio maana hao Wayahudi wa leo wakashika yale, sio ya kwao, lakini wakayashika hivyo hivyo,
Mhm. Mhm. Eh.
wakakoma nao hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio hao wanaongoza dunia leo Wayahudi.
Ni ukweli.
Ukishika kama wazee wako kwa ni waadilifu, Mwakilembe wanapambana na nini, ukayashika hayo na wewe ukapambana, hakuna nguvu itakushinda.
Mm.
Utatoboa tu, utapigwa vita huku utatoboa tu.
Mm.
Hiyo ndio Urusi ya leo.
Ndio.
Na hapa natoa shule watu wajitambue, watu wajitambue, watu wajielewe kwamba Urusi ameshika ya wazee wake, ana maadili.
Eh. Ndio.
Usoga ni mashariki huko, usoga ni huko Roma huko, usoga Urusi, usoga ni huko Roma huko Mwakilembe.
Na Papa tumemsikia anasema wasinyanyapaliwe.
Papa amesema mwenyewe,
Eh.
usoga ni Roma, usoga ni Ulaya, usoga ni Babylon, usoga Urusi.
Ah. Mhm. Mm-mm.
Nani kapeleka usoga Urusi?
Mhm.
Ni manyang'au.
Ndio.
Ameambiwa ni msako, tunaenda nyumba kwa nyumba,
Yeah.
nyumba kwa nyumba, msako kuwasaka nyie mashoga, nyie ndio mnaharibu kizazi.
Mm.
Wazee wetu hawakuwa mashoga bwana, wazee wetu hawakuwa mashoga.
Eh.
Kwa nini nyie leo mtetee ushoga?
Mhm.
Anakoma nao nakimbia nchi, nchi inanyooka, nchi inanyooka, ikinyooka mtaenda vitani. Akawaambia wajeshi wake hamna kufuga mandevu, wafuge wao mandevu huko kwao, wakafugie huko kwao mandevu wao.
Mm. Mhm.
Afugeni mandevu huko kwenu huko, nyoeni wote mandevu, nyoa ndevu wote.
Eh.
Oh brother, sasa mashine huko hamna, nyoeni ndevu wote.
Mm.
Eti mashine hakuna, wote mnyoe ndevu. Lazima tuna jeshi ni discipline, na ndio maana Unavyoambiwa kwamba jeshi lenye nidhamu duniani Urusi, lazima uelewe China hawezi pale
Mm. Mhm. Ndio.
na uchumi wake wote, hata waende wote pale China hawezi. Taiwan inawasumbua.
Mhm.
Sasa Taiwan inawasumbua Taiwan, Mwakilembe. Taiwan inawasumbua Taiwan. Hivi Mwakilembe kwa Taiwan ndio kumsumbua Mchina?
Haiwezekani.
Hiyo na historia ndefu ngumu.
Mm.
Kuna Jingi Ling hayo miaka hiyo.
Mm.
Kuna Xi Jinping ni mpambanaji, anachukua wazee wake, lakini wakina Mao Zedong hata hivyo wanapambana Mwakilembe.
Mm.
Tusiseme tu kwamba wamezembea, lakini kama tulivyozungumza kipindi kwamba kwa sababu za msingi kwa nini China hawezi vamia Taiwan, lakini ataichukua.
Eh.
Ataichukua.
Ndio.
Kwa hivyo Mwakilembe, hayo ni kwa sababu Urusi anapendwa, anapendwa kwa sababu ana jeshi bora lenye nidhamu.
Eh. Sawa. Mm.
Anapendwa, unaogopa kufa.
Mhm.
Yaani nchi yako waingie manyang'au kwa kisa unaogopa kufa.
Ya, hiyo haiwezekani.
Mbona unakufa? Unakufa ndio, kuna watu wanakufa kwa nchi yao.
Mm. Mm.
Wanafia Afrika. Kwa wanaifia Marekani.
Mm.
Wanaifia nchi yao.
Mm.
Kwa wasife. Wanakufa ili kizazi kijacho kije kuishi maisha hayo hayo kwamba wazee wetu walipigana.
Mhm.
Ile roho ya wale wazee wanaofia sasa hivi vitani iendelee kuwepo.
Eh. Sawa sawa.
Hata huyu Mtanzania aliyefia huko Urusi kwa wengi na amefia, amepigania maisha yake na kizazi chake.
Mm.
Miaka baadaye watasimuliwa kwamba alikuwa bwana mmoja kwenye ukoo wetu alifia nchini Ukraine.
Mhm. Mhm.
Kamanda.
Shujaa.
Shujaa. Wewe unafikiri ukiona simuliwa hivyo utasikia?
Mhm.
Mimi mzee wangu mwasisi wa ukoo wa Buya kabisa.
Mm.
Mzee wangu ametoka Afrika Kusini anakimbia anapambana vita paka amekuja huku.
Mm. Mm.
Sasa historia ndio inakubeba.
Ndio.
Sasa Marekani wale walikuwa ni manyang'au tu.
Mm.
Marekani wamepigana nani?
Na hapo sasa.
Zaidi ya kuua watu, kubaka watu, kutesa watu, kuiba ardhi ya watu, kunyang'anya mali za watu,
Mm.
kuandaa propaganda za kijinga, kuwahadaa watu, kuvamia watu kwa maslahi yao binafsi na sera za ushoga.
Mm. Mm.
Kwa Mwakilembe amewaambia
Mm.
msako uendelee mpaka kieleweke.
Mhm. Sawa sawa.
Ndugu yao amekuja ameibuka.
Mm.
Orthodoxy wako piwa.
Mhm.
Orthodox Mwakilembe, Orthodox wako piwa.
Ndio.
Walivyogundua ujinga wao Warumi wakasema huu ujinga sasa huu. Tunaabudu mambo ya kijinga ya zamani miaka ya 300 huko.
Eh.
Ujinga wao, tamaduni zao za kijinga za miungu na nini wameingiza kwenye dini.
Eh.
Huyu ujinga una mambo unapoona dini ndio iwe piwa safi kabisa imenyoka.
Mhm. Mm.
Dini haipigi na makando kando.
Mm.
Kanisa alipaswa kuwa na makando kando.
Mm.
Hata kama yapo, yaacheni msiyazungumzie.
Mhm.
Kama yapo, yaacheni msiyadiskasi.
Mm.
Kama nyinyi mnajali ushoga, acheni kuzungumza mambo ya kishoga.
Mhm.
Kombe la dunia soenda Katari hapa.
Mm.
Wamewaje mashoga?
Mhm.
Hakuna mashoga kuingia Katari.
Eh, ni kweli.
Ujinga wenu wote huko kwenu huko, lakini sio Katari.
Mm.
Sikanchi kadogo kama milioni 1 sikale.
Mm.
Mbona waliweza? Mkiendeleza ujinga watu unazoea.
Mm.
Usitoke, namalizia.
Mhm.
Ya kwamba
Mm.
amesema Papa kwamba ushoga sio uhalifu.
Mm.
Ushoga nini? Ila ni dhambi.
Mhm. Ndio.
Amesema sio uhalifu ila ni dhambi.
Ah.
Sasa maana yake nini?
Aha.
Ile tafasiri yake ni nini?
Ah, haitafsiriki.
Haitafasiriki eh?
Ah.
Amewaalika kanisani, lakini mashoga waalikeni mashoga kanisani.
Asa.
Amewaalika.
Ah.
Amewaambia mapadri yake wote, mapadri wote, hata wale ambao mpo hapa Tanzania, wote mmeambiwa na Papa Francis, sio mimi.
Ah. Ah. Aha.
Sio mimi, ni Papa Francis, na nimepostiwa kwenye amezungumza kwamba nyewe waalikeni mashoga wote waje kanisani.
Ah.
Mwakilembe, yangu mimi ni hayo.
Mm.
Basi wanazengwa sahau tu kwamba kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni.
Sawa.
Wapige namba 0762 15 50 25.
Mm. Sawa sawa.
Mimi nikushukuru Mwakilembe.
Asante sana na kushukuru pia.